Yaani raia anaongezewa kikokotoo, mbunge anaongezewa posho na mshahara, alafu mbunge anarizika. Ndio maana uoni profesa anakimbia chuo kikuu hataki kufundisha, daktari anakimbia chuo kikuu, mwalimu anakimbia shule, hata majambazi anakimbia kwenye ujambazi, kila mmoja unamkuta bungeni. Sio kwa sababu bunge ni waendi kule kwa sababu wanatumia, ni kwa sababu pale sasa ni mkusanyiko wa rangi mbalimbali ambao hauna majukumu rasmi ya kuiwajibisha serikali, bali kila mtu kuridhisha riski yake na kuridhisha tumbo lake. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba sheria inavyobaki hivi itanisaidia, kumbe hajui. Na Mwabukusi anasema I lend, kwa sababu mimi niliibiwa kizembe 2015, ile nakubali nilistahili kuibiwa, nilikuwa mzembe. 2020 nilinyang'anywa. Unafikiri nikigombea 2025 nitanyang'anywa au nitaibiwa? Au unafikiri kuna kesi ya uchaguzi itakayoenda mahakamani? Hakuna. Itakayoenda mahakamani ni manslaughter au murder. Kwa sababu binadamu ana ukomo. Yaani tunajizuia kushiriki uchaguzi kwa sababu tunajua, unajua ogopa kuibiwa matokeo, alafu safari ya kutoka kule ilikohesabiwa kura kurudi nyumbani kwako, utafikiri unaenda mbinguni kwa miguu. Ni kitu ambacho ni very painful na ni kitu ambacho kinaumiza wapiga kura, kinaumiza wananchi. Kwa hiyo usitarajie ukimwona Mwabukusi anaenda kugombea 2025 utacheza mchezo uliocheza 2000 na nini na 20. Hebu imagine sisi maisha yetu haya ya kuungaunga, mtu anatumia zaidi ya milioni 40, 50 kufanya kampeni. Just on a day mtu anavuruga matokeo yote. Na kwa kweli tunahitaji maombi. Wale wagombea msiwaone hivyo, wanahitaji maombi. Kwa sababu kuna wakati unataka kufa. We imagine how much you have invested, unafika pale, wewe ndio mtu wa kwanza kufika kwenye kituo, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha. Yaani wewe ni wa kwanza kabla ya masanduku, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha na umeshindwa. Mimi pale kwenye jimbo langu, ni moja ya majimbo madogo Tanzania, nilikamata masanduku 4 ya kura bandia za mgombea urais. Masanduku 4 kwenye jimbo dogo kama lile, kwenye majimbo makubwa inakuwaje? 2015 unakuta umepoteza milioni 30 40. Tena hii nazungumza ni mtu ambaye uhongi, ambaye kura za unaenda na hela yako imenyooka hivi. Haya, unaenda kutafuta tena, umeuza ng'ombe, sio umefanya nini, umepata tena 2020.